Bora Lawama sehemu ya tatu. Katika maisha kuna maumivu ambayo hayatoi damu, lakini huumiza moyo kuliko jeraha lolote. Kuna machozi ambayo hayamwagiki mbele za watu, bali humwagika kimya kimya usiku, kila mmoja akiwa amelala. Na kuna usaliti ambao hauanzi kwa kuondoka nyumbani, la hasha, bali huanza pale ambapo moyo wa mtu unaanza kuondoka kimya kimya. Karibu tena msikilizaji katika simulizi ya Bora Lawama, simulizi yenye kisa cha kweli, simulizi inayotufundisha kwamba upendo wa kweli haupimwi kwa maneno matamu, bali kwa uaminifu, heshima na kuthamini moyo wa yule anayejitoa kwa ajili yako. Wakati mwingine tunawapoteza watu wema si kwa sababu hawakutosha, bali ni kwa sababu hatukujua thamani yao walipokuwa pembeni yetu. Mimi ni Sanura, mwanamke ambaye niliamini kwamba kujitolea moyo wangu wote kungejenga ndoa yangu. Nilimpenda mume wangu kwa moyo wa dhati, nikampenda mama yake kama mamangu mzazi. Nikaitanguliza mbele furaha ya familia ya mume wangu kuliko furaha yangu mwenyewe. Lakini sikujua kwamba nilipokuwa nikiwajenga wengine, kuna mtu ambaye alikuwa akibomoa taratibu dunia yangu nyuma ya mgongo wangu. Leo hii naendelea kusimulia simulizi yangu si kwa sababu nataka nihurumiwe, hapana, bali nataka kila anaisikiliza ajifunze kwamba wakati mwingine mtu anayebeba mzigo wa familia ndiye siku zote hubebeshwa lawama zisizomstahili. Karibu tuendelee na simulizi inayokwenda kwa jina la Bora Lawama. Msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Anayetupa kisa hiki ni mwanamke anayefahamika kwa jina la Sanura. Basi tuendelee na simulizi yetu. Sehemu iliyoishia tulishia pale ambapo Sanura alimfumania mume wake akiwa anaongea na mwanamke mwingine kwenye simu. Lakini Sanura hakutaka kuonyesha jambo lolote lile kama tayari ameshajua kama mume wake ana mwanamke mwingine. Na mume wake alimwahidi mwanamke huyo kwamba ataenda kukaa naye ndani ya mwezi mzima. Na baada ya maongezi hayo, siku ya kesho yake mume wake Sanura ambaye ni Makala akamwaga Sanura kwamba kuna safari ya dharura, safari ya kibiashara ambayo anatakiwa kuondoka na atakaa mwezi mzima. Sanura aliumia sana kwa sababu alifahamu fika kwamba mume wake haendi katika safari ya kibiashara, bali anaenda katika nyumba ya mwanamke mwingine, mwanamke ambaye mara kwa mara alikuwa anamuita malkia wa moyo wake, kipenzi cha moyo wake. Basi tuendelee na simulizi yetu. Sanura anaendelea kuongea. Sanura anasema baada ya Makala kuondoka, ukimya mkubwa ulitanda ndani ya nyumba yetu. Ilikuwa ni nyumba ile ile ya siku zote, vyumba vile vile, samani zile zile za nyumba yetu. Lakini kwa upande wangu mimi Sanura, kila kitu kilionekana tofauti. Kilionekana tofauti kabisa. Nilisimama kwa muda mrefu nikitazama upande ambao gari la mume wangu lilipotelea. Nilihisi kama sehemu ya moyo wangu ilikuwa imeondoka pamoja na mume wangu. Tofauti pekee ni kwamba mume wangu yeye aliondoka akiwa na furaha, huku mimi nikibaki na mzigo mkubwa, mzigo wa ukweli ambao sikutegemea kuubeba. Basi nilirudi ndani ya nyumba taratibu. Nikavuta pumzi ndefu, nikajipa moyo. Nikajifuta machozi yaliyokuwa yameanza kunitoka. Basi nilijisemea moyoni, nikasema, Sanura, usivunjike moyo, usikate tamaa. Bado una jukumu kubwa mbele yako la kumlinda mama mkwe yako, la kuilinda ndoa yako. Sanura anasema kwa wakati huo sikutaka mtu yeyote yule ajue nilichokuwa nakipitia. Zaidi ya yote, sikutaka mama mkwe wangu ajue kwamba ndoa ya mwanawe ilikuwa imeanza kunipa maumivu makubwa sana. Mama mkwe wangu bado alikuwa anaendelea kuugua. Hakuwa na nguvu za kubeba huzuni nyingine tena. Sikutaka niendelee kumpa mawazo mengine. Hivyo nikaamua mzigo wangu niubebe mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilivaa tabasamu ambalo halikutoka ndani ya moyo wangu. Tabasamu la kuficha maumivu, tabasamu ambalo lilikuwa limefunika machozi yangu ya ndani. Na nilipoingia chumbani kwa mama mkwe wangu, mama mkwe wangu alinitazama na kutabasamu. Kwa sauti ya upole akaniuliza. Akasema, "Oh, mwanangu Sanura, tayari Makala ameshaondoka?" Sanura anasema nilijikaza ili nisitetemeke, nisionyeshe hofu mbele ya mama mkwe wangu. Nikamjibu mama mkwe kwa utulivu. Nikasema, ndio mama, ameondoka salama na amesisitiza kwamba amesema uendelee kutumia dawa zako kwa wakati na uwe unajitahidi kula mama. Ni hicho tu ambacho Makala ameweza kuongea. Sanura anasema mama mkwe wangu akatikisa kichwa huku akitabasamu. Akasema, jamani mwanangu, Mungu amlinde mwanangu huko aliko.
Namtakia safari njema na kazi njema. Sanura anasema baada ya kusikia maombi hayo kutoka kwa mama mkwe wangu, nilijibu kwa sauti ya chini nikasema amina mama. Lakini moyoni mwangu nilikuwa nikisema kwamba Mungu, naomba unilinde na mimi pia, kwa sababu maumivu niliyoyabeba ni makubwa kuliko ninavyoonyesha, kuliko furaha ninayoonyesha mbele ya mama mkwe wangu. Mungu, naomba unisaidie. Bado Sanura anaendelea kutueleza. Sanura anasema siku zikaendelea. Kila asubuhi niliamka kama kawaida. Nilimwandalia mama mkwe wangu kifungua kinywa, nikampa dawa, nikamsaidia kuoga, nikamsafisha, nikampikia chakula, nikakaa naye kwa muda mrefu ili asijihisi mpweke. Hakuna hata siku moja ambapo nilimwonyesha uso wa huzuni. Nilicheka naye, nilizungumza naye, nilimhakikishia kuwa kila kitu kilikuwa sawa. Lakini ukweli ni kwamba kila nilipobaki peke yangu, machozi pekee ndiyo yalikuwa marafiki zangu. Usiku ulikuwa adui yangu mkubwa sana katika maisha yangu. Na nilipokuwa nikilala kitandani peke yangu, nilikumbuka maneno yale ambayo niliyasikia kutoka kwa Makala ambayo alikuwa anamwambia yule mwanamke mwingine. Nilikumbuka yale maneno ambayo alikuwa akisema kwamba, aha, malkia wangu, yule mwanamke nilimuoa kwa sababu tu ya mamangu na si vinginevyo. Sanura anasema maneno yale yalikuwa yanarudia masikioni mwangu kila usiku. Nilijaribu kuyafuta, lakini yalizidi kuniumiza. Mara nyingi nilijiuliza kama kweli Makala hakuwahi kunipenda, kwa nini alinifanya niamini kwamba mimi ndiyo mwanamke pekee katika maisha yake? Kwa nini Makala aliniahidi upendo wa milele ili hali moyo wake ulikuwa tayari umehifadhiwa kwa mwanamke mwingine? Da, haya maisha. Maswali yalikuwa mengi sana kwa upande wangu, lakini majibu hayakuwepo. Pamoja na maumivu yote hayo, sikuacha kuwa yule Sanura ambaye kila mtu alimfahamu. Sikuacha kumheshimu mama mkwe wangu. Sikuacha kumhudumia kwa moyo wangu wa upendo, kwa sababu nilijua jambo moja tu, kwamba makosa ya Makala hayakupaswa kumfanya mama yake ahisi adhabu. Hivyo niliendelea kumlea mama yake kama mamangu mzazi, bila kujua kwamba kule kujitolea kwangu ndiko kulikokuwa kunanipa nguvu ya kusimama wakati moyo wangu ukiendelea kuvunjika kimya kimya kila siku. Bado Sanura anaendelea kutueleza kisa cha simulizi yake Bora Lawama. Sanura anasema siku zikazidi kusonga mbele, wiki zikageuka miezi, miezi ikageuka miaka. Lakini badala ya mambo kuwa mazuri kama nilivyokuwa nikijipa matumaini, hali ilizidi kuwa ngumu kila siku. Safari za Makala zikawa nyingi zaidi, na Makala aliporudi nyumbani hakurudi na ule upendo ambao alikuwa nao zamani. Makala hakurudi na yale mazungumzo yaliyokuwa yakinifanya nijione mimi ni wa thamani katika maisha yake. Makala hakurudi na tabasamu lililonifanya niamini kwamba mimi ndiyo mwanamke wa maisha yake. Makala alibadilika sana, na kadri Makala alivyozidi kubadilika ndivyo nilivyozidi kupoteza nafasi yangu ndani ya moyo wake. Nilianza kuhisi kwamba mbele ya macho yake sikuwa tena mke, nilikuwa kama mfanyakazi wa ndani tu, na kila jambo la nyumbani lilikuwa jukumu langu: kumhudumia mama yake, kupika, kusafisha, kufua, kupokea wageni, kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Lakini hakukuwa tena na neno la shukrani, hakukuwa tena na pongezi, hakukuwa tena na swali la kuniuliza kama nilikuwa nimechoka au kama nilikuwa nahitaji msaada. Nilikuwa nikifanya kila kitu kimya kimya, na Makala kwa upande wake aliona ni jambo la kawaida tu. Wakati mwingine Makala alifika nyumbani usiku sana. Alikula chakula kisha aliingia chumbani bila hata kuniuliza siku yangu ilikwendaje. Siku nyingine Makala aliondoka alfajiri kabla hata sijaamka. Na kila nilipojaribu kuanzisha mazungumzo, aliniambia kwa sauti ya kuchoka. Akasema, "Sanura, naomba usinichoshe zaidi. Nina mawazo mengi ya biashara." Sanura anasema, nilinyamaza. Sikutaka ugomvi. Sikutaka kuvunja amani ya nyumba yangu. Nilijipa moyo kila siku, nikijisemea kwamba labda ni kipindi kigumu tu kinapita. Labda biashara zimembana mume wangu. Labda ipo siku mume wangu atarudi kuwa Makala yule niliyemfahamu. Matumaini hayo ndio yaliendelea kunifanya nivumilie. Sikuacha kumheshimu Makala, sikuacha kumhudumia, sikuacha kumjali, kwa sababu niliamini kwamba upendo wa kweli una subra. Lakini kuna wakati nilikuwa nikijiuliza kimoyomoyo kwamba je, subra yangu ina mwisho wa kweli? Miaka iliendelea kupita, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu na mwaka wa nne. Hatimaye tukafikisha miaka 5 Tangu tufunge ndoa. Kwa nje watu walituona kama wanandoa wenye maisha mazuri. Waliona nyumba nzuri, waliona biashara za Makala zikizidi kukua. Waliona mimi nikiendelea kumhudumia mama mkwe wangu kwa upendo wa dhati. Kila mtu alitamani kuwa na familia kama yetu. Lakini hakuna mtu aliyejua ukweli uliokuwa umejificha ndani ya kuta za nyumba yetu. Hakuna aliyejua kwamba lilikuwa ni la kujilazimisha tu, lilikuwa ni tabasamu bandia. Hakuna aliyejua kwamba kila usiku nililala nikiwa na maumivu moyoni. Hakuna aliyejua kwamba kwa miaka yote hiyo sikuwa tena na furaha ndani ya ndoa yangu. Nilikuwa na mume, lakini sikuwa na upendo wa mume. Nilikuwa na nyumba, lakini sikuwa na amani ya nyumbani. Nilikuwa na familia, lakini nilihisi mpweke kuliko mtu anayeishi peke yake. Na wakati mimi nikiendelea kuvumilia, nikiamini kwamba ipo siku mambo yangerudi kuwa kama zamani, sikujua kwamba Makala alikuwa tayari amefikia hatua ya uamuzi ambao ungebadilisha kabisa historia ya ndoa yetu. Miaka 5 ya kuvumilia ilikuwa imenifundisha jambo moja tu. Ukimya si kila wakati huponya maumivu. Wakati mwingine ukimya huongeza uzito wa mzigo unaobeba moyoni. Kwa miaka yote hiyo nilijitahidi kuokoa ndoa yangu. Nilivumilia maneno mengi ambayo Makala alikuwa ananiambia, maneno makali, maneno ya matusi. Nilifuta machozi mengi sana. Nilificha maumivu mengi, lakini siku moja nilihisi kama moyo wangu haukuwa na nafasi tena ya kubeba maumivu yote yale. Nakumbuka ilikuwa ni siku moja jioni. Makala alikuwa ameketi sebuleni, huku macho yake yakizunguka zunguka tu kwenye simu kama ilivyokuwa desturi yake. Mimi nilisimama kwa muda nikimtazama. Nilikuwa nikitafakari, nilikuwa nikitafuta namna ya kwanza kuzungumza na Makala. Basi na hatimaye nikaamua kuzungumza. Nikamsogelea Makala karibu kwa sauti ya upole lakini iliyojaa uchungu, nikasema, Makala, tafadhali naomba tuzungumze mume wangu. Makala hakunyanyua hata macho yake kunitazama. Akaniambia, sema. Alijibu kwa kifupi. Nikakaa mbele yake Makala, huku moyo wangu ukiwa ukidunda kwa nguvu. Kisha nikamwambia, nikasema, samahani mume wangu. Unajua mume wangu, ni miaka 5 sasa ndoa yetu. Na mume wangu, katika miaka yote hii 5 nimekuwa nikijiuliza, umebadilika sana mume wangu. Tumeishi kwa furaha ndani ya mwaka mmoja tu, lakini miaka 4 yote iliyobaki ni miaka misukosuko, miaka maumivu. Umebadilika sana mume wangu. Ni kitu gani ambacho kimekubadilisha? Sanura anasema baada ya kuongea maneno haya kwa awamu hii, Makala alinyanyua macho yake na kuniangalia. Mimi nikaendelea kumwambia. Nikasema, Makala mume wangu, nimejitahidi sana kuwa mke mwema kwako. Nimejitahidi kuipenda familia yako. Nimemtunza mama yako kwa moyo wangu wote kama nilivyokuahidi kabla ya ndoa yetu. Lakini leo hii Makala, unanifanya nijisikie kama sina thamani yoyote katika maisha yako. Nilinyamaza kwa sekunde chache kabla sijaendelea kuongea. Machozi yakaanza kujikusanya machoni mwangu. Nikamwambia, niambie Makala, nifanye nini angalau uone thamani ya upendo wangu? Nimekosea wapi Makala? Ni kipi nilichokukosea? Niambie mume wangu, niko tayari kujirekebisha. Nitafanya kila kitu ambacho nitahisi kitakuwa ndio njia sahihi ya kuijenga familia yetu, ya kuendelea kuijenga ndoa yetu mume wangu. Sanura anasema kulikuwa na ukimya mfupi, lakini badala ya Makala kunijibu kwa utulivu, uso wa Makala ukabadilika. Makala akaweka simu yake mezani kwa nguvu, kisha akasema kwa sauti ya ukali. Akasema, hivi wewe Sanura, una matatizo gani? Unahoji nini sasa? Sanura anasema nilibaki kimya kwa mshtuko. Makala akaendelea kusema. Akasema, Sanura, usisahau nafasi yako ndani ya nyumba hii. Wewe ni mke wangu tu. Yaani wewe ni mwanamke kama walivyo wanawake wengine tu. Huna mamlaka ya kuniuliza ninafanya nini, ninaenda wapi au ninakutana na kina nani. Sanura anasema maneno yale yalikuwa makali kama visu katika moyo wangu, katika masikio yangu. Lakini sikuwa tayari kurudi nyuma tena. Sikuwa tayari kuyavumilia. Kwa mara ya kwanza katika kipindi kirefu cha ndoa yetu, niliamua kusema ukweli uliokuwa unanitesa kwa muda mrefu. Nikamtazama moja kwa moja machoni Makala. Kwa sauti iliyokuwa inatetemeka kwa maumivu nikasema, Makala, acha kunifanya mjinga. Makala alikunja uso. Akaniambia, una maana gani? Nikavuta pumzi kisha nikamwambia, nikasema, Makala, najua unafanya yote haya kwa sababu una mwanamke mwingine. Najua Makala una mwanamke mwingine nje ya ndoa yetu.
Najua zile safari nyingi ambazo ulikuwa ukiniaga kwamba unaenda katika safari za kibiashara hazikuwa safari za kibiashara, na kama kulikuwa na safari za kibiashara basi ni chache, kati ya 10 ni 2 tu. Najua Makala. Sanura anasema uso wa Makala ukaanza kubadilika. Sikumruhusu Makala aingilie maongezi yangu. Nikaendelea kuongea kwa uchungu. Nikamwambia Makala, najua kuna mwanamke ambaye huwa unaenda kuishi naye huku ukiniacha hapa nikiendelea kumtunza mama yako. Na kuhusu mwanamke huyo, nilijua ukweli huu tangu siku ile niliposikia ukizungumza naye kupitia simu. Siku ile sikusema chochote Makala, kwa sababu nilikuwa bado na matumaini kwamba ungerudi na kutambua thamani ya familia yako. Makala baada ya kusikia maneno haya alisimama ghafla, na kwa mara ya kwanza niliona hofu kupitia macho yake. Makala hakutarajia kwamba nilikuwa nimeujua ukweli kwa muda mrefu. Makala alitembea hatua chache ndani ya sebule ile huku akipumua kwa nguvu, kisha akanigeukia. Badala ya Makala kuomba msamaha, badala ya kujutia alichokifanya, hasira zilimtawala. Makala akaniambia, hivi wewe mwanamke una akili kweli? Yaani kumbe miaka yote hii ya ndoa yetu ulikuwa ukiishi ukinipeleleza, si ndio? Hicho ndicho unachokiita uaminifu? Hicho ndicho unachokiita uvumilivu, upendo wa dhati, si ndio Sanura? Sanura anasema nikatikisa kichwa nikamwambia, hapana Makala, sijawahi kukupeleleza hata siku moja. Sijawahi kukupeleleza. Makala, ukweli ndio umejileta wenyewe mbele yangu, na kulingana na matendo ambayo unanitendea, hunichukulii tena kama mke kwako Makala. Lakini Makala hakutaka kunisikiliza. Kwa sauti iliyojaa dharau, Makala akasema, oh, sawa, kama umejua basi endelea kujua, na hata sijutii wala siwezi kujitetea eti kwa nini umejua, na tayari umeshajua. Unataka nifanye nini Sanura? Eh? Mwanamke mpuzi kweli wewe. Makala alinicheka kwa kejeli. Kisha akaendelea kusema, akasema, yani nikwambie tu Sanura, yani katika maisha yangu usijione wewe ni wa muhimu sana. Yani hata ukiamua kuondoka leo, mamangu hawezi kushindwa kuishi eti kwa ajili yako. Kwani wewe ni nani? Kuna madaktari wengi sana. Kuna watu wengi sana wanahitaji kazi, vibarua ya kukaa na watu kama mamangu na wakamhudumia tena vizuri kuliko hata wewe. Unajiita mke, una hadhi ya kuwa na mume kama mimi wewe? Yaani hata sijui nilifeli wapi Makala mimi. Mwanamke mshamba, hujui dunia ipoje, upo upo tu. Eti unaniambia nilijua miaka 4 iliyopita. Endelea kujua. Sanura anasema baada ya Makala kuniambia maneno hayo, nikahisi moyo wangu ukipasuka vipande vipande. Lakini maneno yake hakuishia hapo. Akaendelea, na kama nina marafiki au mahusiano mengine, hayo ni maisha yangu. Huna haki ya kunipangia namna ya kuishi katika maisha yangu. Sanura anasema nilimsikiliza Makala huku machozi yakitiririka kimya kimya. Mbele yangu hakuwa yule Makala niliyempenda, niliyemzoea. Yule Makala ambaye alikuwa akinibembeleza. Hakuwa tena yule mwanaume aliyewahi kuniambia kwamba Sanura, wewe ni baraka katika maisha yangu. Hakuwa yule, bali mbele yangu alisimama mtu ambaye hakuwa na hata chembe ya huruma kwa mwanamke ambaye alikuwa amejitoa miaka yake yote, nguvu zake na upendo wake wote kwa ajili ya familia yake. Sanura bado anaendelea kuongea. Sanura anasema baada ya kusikia maneno yale ya dharau kutoka kwa Makala, miguu yangu ilikosa nguvu. Nilijikuta naketi taratibu kwenye kochi. Machozi yakaanza kunitoka mfululizo. Sikuyafuta. Kwa miaka 5 nilikuwa nimeyaficha machozi yangu, lakini siku hiyo hayakuwa tayari kujificha tena. Nilimwangalia Makala kwa macho yaliyokuwa yamejaa maumivu. Kwa sauti iliyokuwa inakatika kwa kwikwi, nikasema Makala, kweli hivi ndivyo unavyoniona siku zote Makala? Nimekuwa nikijiuliza mara nyingi moyoni mwangu, nilikukosea wapi? Nilikosea wapi Makala? Na leo nimeamua kujiuliza mbele yako. Nauliza swali hili mbele yako Makala. Niambie kosa langu ni lipi Makala? Je, kosa langu ni kukupenda? Au kosa langu ni kukubali kuishi na mamako wakati ndugu zako wote walimkataa kipindi cha maumivu? Kosa langu ni lipi Makala? Au kosa langu ni kutumia ujana wangu wote kumhudumia mama yako bila hata siku moja kumuona kama mzigo kwangu? Eti Makala. Machozi yalizidi kunitoka. Sauti yangu ikawa nzito kuzungumza. Nikamwambia Makala, nilikuamini kuliko nilivyojiamini mimi mwenyewe. Nilikupenda hata nilivyojipenda mimi mwenyewe. Nilijivunia kuwa mke wako Makala.
Siku zote nilikuwa nikikutetea kila mtu aliposema umebadilika. Nilikuwa nasema hapana, mume wangu amechoka tu na biashara. Si kwamba anipendi, ananipenda. Kumbe nilikuwa najidanganya Makala. Da, Makala. Sanura anasema nikatikisa kichwa changu kwa uchungu. Nikamwambia Makala. Nikasema Makala, unajua ni jambo gani ambalo linaniumiza zaidi? Jambo linaloniumiza zaidi si kwamba una mwanamke mwingine, hapana. Kinachoniumiza zaidi ni kwamba ulinifanya niishi kwenye uongo kwa miaka yote hii. Kila ulipokuwa ukiniambia unaenda kwenye biashara, nilikuwa nakusindikiza kwa dua Makala. Nilikuwa nakusindikiza kwa maombi. Nilikuwa nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akulinde njiani, akulinde katika biashara yako Makala. Kumbe ulikuwa unaenda kujenga furaha ya mwanamke mwingine Makala. Nililia kwa sauti. Kwa mara ya kwanza tangu tufunge ndoa, sikujali kama jirani angesikia au mama mkwe wangu angesikia. Sikujali kama mtu mwingine angeniona kama mimi ni dhaifu katika ndoa yangu. Maumivu yalikuwa yamenizidi. Nikaendelea kusema. Nikasema Makala, nilikubali kuolewa na wewe kwa sababu niliamini utaniheshimu. Makala, mimi sikufuata mali zako. Sikufuata jina lako. Sikufuata pesa zako. Nilitafuta upendo wako. Niliufuata moyo wako wa dhati. Nilifuata upendo wako wa dhati Makala. Lakini leo hii unaniambia kwamba eti mimi ni mke tu. Sina hata haki ya kuuliza kinachoteketeza ndoa yetu Makala. Sanura anasema nikafuta machozi huku nikiendelea kuongea. Nikasema Makala, naomba uniambie, kama sikuwa mwanamke uliyemtaka, kwa nini uliamua kunioa? Kwa nini ulifunga ndoa na mimi? Kwa nini uliniahidi maisha ya upendo Makala? Kwa nini ulinifanya nimwache baba na mamangu nije nijitoe katika familia yako Makala? Kwa nini ulinifanya nimwite mamako kama mamangu mzazi? Alafu leo hii unaniambia sina thamani kwako Makala. Nimepoteza miaka 5 ya maisha yangu Makala, nikiamini kwamba ninaijenga familia yangu. Leo ndio najua kwamba nilikuwa najenga ndoto ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unaibomoa Makala. Kama kuna siku niliwahi kukuudhi, naomba unisamehe. Nisamehe Makala, lakini kama kosa langu ni kukupenda kupita kiasi, basi adhabu unayonipa ni kubwa kuliko kosa nililofanya. Makala, mimi ni mke wako. Mimi ni Sanura. Mimi ni yule yule wa jana, leo hata kesho. Mimi ndio yule ambaye tulisimama mbele ya madhabahu. Tulikula kiapo kwamba tutapendana katika shida na raha. Mimi ndio yule ambaye niliamini kwamba sitakuacha kamwe. Kwa nini Makala? Kwa nini unataka uniache njiani? Kwa nini unataka uniache katikati ya msitu wa upendo nikiwa peke yangu Makala? Makala, tafadhali Makala, naomba unipe japo chembe ya huruma yako tu. Nakupenda Makala. Nataka tuijenge familia hii. Na kuhakikishia mama yako hajui chochote kinachoendelea katika maisha yetu. Kwa miaka yote 5 sijai mwambia kitu chochote. Sijai kumwambia kwamba una mwanamke mwingine. Sijai kumwambia kwamba ukitoka hapo ukiwa unaniaga kwamba unaenda katika biashara zako, wewe unaenda kwa mwanamke mwingine. Sijai kumwambia. Sijai kumwambia kwamba ulinioa mimi ili nimlee tu mama yako na si kwa upendo wako Makala. Mama yako hajui chochote. Nitaendelea kuficha. Nitaficha. Nitaficha madhaifu yote ya ndoa yetu ili kuendelea kuijenga familia yetu. Tafadhali Makala, naomba unielewe. Sanura anasema ukimya mzito ukatawala baada ya mimi kuongea maneno yale. Kilio changu kilikuwa ndicho kilichovunja ukimya ule, lakini Makala aliendelea kusimama kimya. Uso wake haukuonyesha majuto, haukuonyesha huruma, haukuonyesha kujutia chochote kwa kile ambacho amekifanya. Makala hakuonyesha kujutia, na hilo ndilo lililozidi kuumiza moyo wangu zaidi kuliko maneno yote aliyokuwa akinitamkia. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 3, simulizi inayokwenda kwa jina la Bora Lawama. Sanura ameamua kumwambia ukweli Makala kwamba amejua kwa miaka yote 5 ya ndoa yao alikuwa na mwanamke mwingine, lakini Makala hajataka kuonyesha kwamba kujutia maamuzi ambayo ameyafanya, hajataka kuonyesha kwamba amemkosea mke wake. Je, ni kipi ambacho kitafuata? Je, Sanura ataendelea kuishi maisha yake ya upendo na mama mkwe yake au atabadilika kulingana na tabia ambazo Makala anamuonyesha? Ili kuyajua yote haya, usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Msimuliaji ni mimi Faraja Simkwai, anayetupa kisa hiki ni mwanamke anayefahamika kwa jina la Sanura. Bora Lawama.